Talanta Africa Show na John Pazia.
Asante kwa kuchagua kusikiliza 107.7 Upendo FM Radio live on live kutoka Downtown City Center, Dar es Salaam, Tanzania. Kengele imeshalia, tunaingia darasani kujifunza kwa pamoja, na mimi naitwa John Pazia, niko na Alf Mande mwenyewe pamoja na G-Lens, lakini tuko na mwalimu Helman John ambaye ni mwalimu wetu leo darasani kwenye Talanta Africa Show darasani, na kikubwa ambacho leo tunazungumzia ni umuhimu wa haiba. Najua tumeelewana eh?
Tunaelewana hata kama tuelewani tutaelewana.
Umuhimu wa kumfahamu mtu kihaiba katika mahusiano.
Mm. Mm.
Umuhimu wa kumfahamu mtu kihaiba katika mahusiano.
Wa kufahamu kihaiba mahusiano.
Kabla hatujaingia, kamata karatasi, daftari ama peni, alafu na kifutio na penseli, ukae tulivu.
Mhm. Kifutio. Mm. Mm.
Wanasema tulivu au kutulia.
Akae tayari kwa asikilize kwa umakini kabisa.
What is next?
Azime TV na data ili kuzuia zile message ambazo zinaingia ingia kumsumbua.
Zima data, ila redio you on. Okay.
Mhm.
Lakini pia unaweza kutuandikia swali lako moja kwa moja kwa mwalimu wakati anatuelezea kwenye namba yetu ya simu ya 0786636677, 0786636677. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Uko salama kabisa?
Nashukuru Mungu niko salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Sawa. Nataka tuanzie hapa. Nini maana ya haiba?
Haiba kwa kifupi naweza nikasema kwamba huwa ni sifa zinazounda tabia ya mtu, ambapo kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba haiba ni personalities. Sasa zile sifa ambazo zinaunda haiba ya zinazounda tabia ya mtu ndiyo haiba. Lakini kwa tafsiri nyingine huwa tunasema kwamba haiba huwa ni ule ukweli kwamba mwanadamu ni tofauti na mnyama. Lakini pia tunaweza kusema kwamba haiba ni ule ukweli kwamba mtu mmoja anakuwa tofauti na mwenzake katika eneo la tabia. Hiyo ndiyo haiba.
Oh.
Ambapo haiba inaundwa na kemikali. Kuna kemikali ndani ya mwili wa mtu ambazo ndizo zinaunda haiba. Kwa maana kwamba yale makundi ya watu kihaiba, kila kundi unakuta limeundwa na kemikali fulani. Na kuna tafiti nyingi zimefanyika pia ili kuweza kulithibitisha jambo hilo. Kwa mfano, kuna nadharia ya mwaka 460 hadi 370 kabla ya Kristo, ambayo hiyo nadharia inaitwa the Four Temperament Theory.
Yeah.
Hiyo imethibitisha kwamba kuna makundi manne ya watu kihaiba katika eneo la haiba. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimefanyika, kuna study nyingi zimefanyika kwa ajili ya kuweza kuweka vizuri eneo hili la haiba, kwa sababu ni muhimu sana katika mahusiano. Yes.
Okay. Tukibaki hapo kwenye hiyo maana ambayo umeelezea haiba. Vipi kama haiba inaweza kuwa mtu anaweza kuwa kuirithi kutoka kwa wazazi au anazaliwa nayo, yani kabisa?
Okay. Ni kweli kwamba haiba ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, na mtu hawezi kujifunza ili aweze kuwa na haiba fulani, kwa sababu tayari mtu anazaliwa na haiba. Na unajua mtu anapozaliwa huwa anaundwa na chromosome 46, ambapo chromosome 23 anazirithi kutoka kwa baba na zingine 23 anazirithi kutoka kwa mama. Sasa katika hivyo vitu anavyovirithi ndipo pia anapopata na haiba hiyo sasa. Kwa maana kwamba hata watu wanaweza wakawa wanazaliwa kwenye familia moja, lakini kila mtu akawa na haiba ya kwake kulingana na kile alichokirithi kutoka kwa baba na kwa mama. Yes. Kwa hiyo haiba ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, ni kitu ambacho mtu anakipata natural anapokuwa anazaliwa kutokana na vile vitu ambavyo anavirithi kutoka kwa wazazi wake.
Okay. Kwa hiyo hii haiba umesema inaweza kutofautisha kati na mwingine.
Yes, inatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Na kimsingi haiba ndiyo msingi mkubwa sana wa tabia za watu.
Oh.
Ni kweli kwamba kuna vitu kama vinne hivi vinavyounda tabia za watu. Kuna haiba, kuna elimu ya mtu, kuna imani ya mtu na wale watu wanaomzunguka mtu yule. Hivyo vitu vinne vinaweza kumtengenezea mtu tabia, lakini tabia zinazotokana na haiba huwa ni za kudumu.
Mm.
Tabia ambazo mtu anazipata kutokana na elimu yake au na imani yake huwa zinaweza kubadilika.
Mm.
Kwa mfano, kama alikuwa na kiwango fulani cha elimu, akiongeza elimu, tabia zile zinaweza zikabadilika. Au kama alikuwa na imani fulani akabadilisha imani, anaweza pia akabadilisha na tabia zinazotokana na imani ile zikabadilika.
Mm. Mm.
Lakini tabia zinazotokana na haiba huwa sio rahisi kubadilika, na ndio maana ni muhimu sana watu kufahamiana kihaiba, kwa sababu haiba au zile tofauti za kihaiba zimetengeneza migogoro mingi sana katika mahusiano, kule kwenye familia, katika maofisi, lakini pia hata kwenye huduma pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuweza kufahamu haiba ya mtu ambaye anahusiana naye au anashirikiana naye katika kazi.
Okay. Mm. Okay. Sawa. Nitaka kuuliza hili, utatusaidia.
Ndio.
Wanyama nao pia wana haiba. Maana unaweza kuwa umefuga mbwa. Mbona mbwa hapambanii? Usikute haiba yake sio.
Sasa study nyingi ambazo zimefanyika katika kugundua haiba za watu.
Yeah.
Ah, okay, sawa.
Sijawahi kuona popote study ambayo imefanyika kugundua haiba ya wanyama, lakini kwa sababu tunaweza kuona tabia za wanyama, labda mnyama huyu na mnyama yule, tabia zinatofautiana, hiyo inaweza kutusukuma kuamini kwamba wanyama nao wana haiba.
Yeah. Wanyama. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini mimi sijakutana na study ambayo imeweza kustudy makundi ya wanyama kihaiba.
Sawa. Nataka utusaidie kufahamu, umesema kuna aina nne.
Ndio. Kuna makundi makubwa
Makundi makubwa manne ya watu.
manne ya watu katika eneo la haiba.
Sawa. Tuyafahamu.
Okay.
Najua inawezekana labda ni yana maelezo marefu, lakini tupatie tu wakati uzungumze hapa, sisi na sisi kila mmoja ajiangalie kwamba yuko katika eneo gani.
Ni kweli. Okay, labda nianze kwa kuyataja hayo makundi. Kundi la kwanza ni haiba ya sanguine.
Mm.
Na kundi la pili ni haiba ya choleric, kundi la tatu ni melancholy, na kundi la nne ni kundi la phlegmatic.
Mm.
Sasa kila kundi lina sifa zake.
Yes.
Na hizo sifa kimsingi ndizo tabia za watu wenye hayo makundi. Kwa mfano ukizungumzia haiba ya sanguine, nikizungumza sifa chache ni kwamba mtu mwenye haiba ya sanguine huwa ni mtu mwongeaji sana.
Mm.
Yes.
Moja.
Yani mtu ambaye na haiba ya sanguine huwa ni mtu ambaye yeye ni mwongeaji. Sifa yake kubwa sana ni kuongea. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba ni mtu ambaye yeye ni rahisi sana kuongozwa na mihemko kuliko kuongozwa na logic au kuongozwa na mantiki.
Ah.
Lakini pia huwa tunasema kwamba, na ndivyo ilivyo kwamba mtu mwenye haiba ya sanguine huwa ni mtu ambaye ni rahisi sana kuzoeana na watu. Kwa
Yes.
Ah.
mfano akiingia katika kundi la watu anaweza kawa ni mgeni kabisa pale, lakini dakika mbili zikamtosha kuwazoea watu pale na kuanza kuinteract nao, kitu ambacho ni tofauti na makundi mengine.
Yeah. Mm.
Lakini pia jambo lingine ninazungumza hivi kwa haraka kwamba kundi lingine, sifa nyingine ni kwamba huyu sanguine ni mtu ambaye si mtu wa mipangilio.
Yeah. Mm.
Si mtu mzuri sana kwenye mipangilio. Kwa mfano unaweza kuingia kwenye chumba ambacho sanguine anaishi.
Yeah.
Kimbizana.
Yeah.
Ukifika pale ukashangaa unakuta labda viatu viko kitandani.
Wigi liko kule.
Ni kwa sababu yeye sio mtu mzuri sana kwenye mipangilio.
Okay.
Lakini pia ni mtu mzuri kwenye masuala ya ubunifu, anaweza kuwa mtu wa kubuni. Kwenye upande wa ubunifu akawa ni mtu mzuri.
Mm. Yeah.
Na mara nyingi sana hata wale wana mitindo wengi unakuta ni kina sanguine. Kwa sababu ni mtu mzuri sana kwenye eneo hilo.
Ah.
Lakini pia ni wachekeshaji. Kina sanguine ni wazuri sana kwenye kuchekesha.
Okay.
Na hata wale ambao wanafanya comedian wengi sana unakuta ni kina sanguine. Hata ukitaka kufuatilia wengi ni kina sanguine.
Mm. Mm.
Sasa hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili.
Lakini kabla hujaondoka, kuna mtu bado haelewi definition ya sanguine.
Eh.
Yaani bado amebaki njia panda. Ndio umetoa mafafanuzi, ni mtu ambaye hapangilii kama Jilens, akiamka utakuta shuka ipo huku.
Okay. Ndio.
Jamani, jamani, jamani.
Alafu ni mtu wa kujichanganya tu, ghafla akashamzoea mtu.
Okay.
Sasa yani kuna mtu bado hajapata ile concept kabisa ya sanguine. Sanguine ni kitu gani?
Okay, sanguine hili ni kundi mojawapo la haiba. Kwamba kuna makundi makubwa manne ya watu katika eneo la haiba. Sasa sanguine ni kundi mojawapo ambapo hii haiba ya sanguine kitaalamu imetokana na kemikali asili ambayo ni tunasema ni Blood bile. Kuna kemikali ambayo inatengenezwa kwenye ambayo inazunguka katika mwili mzima ambayo tunasema ni blood. Sasa hiyo tunasema kwamba inapotokea kwamba ile damu inapokuwa inazunguka katika mwili halafu ikapelekea labda mtu kujihisi kama pengine mwili unachemka, tunasema kwamba ndio watu ambao wanakuwa na kiwango kikubwa sana cha hiyo kemikali ndio wanaingia kwenye kundi hili la sanguine.
Mm. Okay. Hawatulii tulii.
Sasa hilo ndio kundi la kwanza la haiba
La haiba
Haiba.
ambayo ni haiba ya sanguine.
sanguine. Yes, sanguine. Okay.
Na labda niseme tu kitu kidogo hapo kwamba watu wenye haiba hii ya sanguine pia huwa ni wepesi sana kuanzisha mahusiano.
Yeah.
Ni rahisi sana kwa sababu ya ule uwezo wao wa kuinteract na watu na pia kuweza kuongozwa na mihemko zaidi na vitu kama hivyo.
Ah. Na watu kirahisi.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia kuanzisha mahusiano.
Yeah. Okay.
Na ukizungumzia, nafikiri kwa sababu wengi hapa ni vijana, labda niseme kwamba inawezekana
Mpaka namsema mtu.
Mm.
mnafahamu kuna kitu wanaita kupiga au kupigwa kibuti. Sio kama mnafahamu hicho kitu.
Yeah.
Ipo.
Inakuwaje hapo sasa mwalimu? Hapo
Sasa watu hawa kina sanguine ni watu ambao ni rahisi sana kuwapiga watu vibuti sana. Kwa sababu wao ni wepesi kuanzisha mahusiano.
Alafu na ni wepesi kutoka.
Sina sina.
Ondoka hapa, ni rahisi sana
Kumbe ndio wao wanaotutesa sana. Ndio wanaoleta teso la moyo.
Mwalimu rudia.
Kabisa kabisa.
Umesema kina sanguine ndio ambao ni wepesi sana
kuanzisha mahusiano.
Kupigwa vibuti, lakini
Na kwa sababu hiyo
ngoja kwanza.
kuanzisha
sasa
Kuanzisha mahusiano.
mahusiano.
na kwa sababu yes, very easy
Ni wepesi kuanzisha mahusiano.
Yeah.
to fall in love.
Lakini pia hawa kina sanguine lakini pia ni wepesi
Pia kwa sababu hiyo ni wepesi pia kupiga kibuti.
kuwapiga watu. Ni rahisi kuacha aende.
Ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi.
Sio kwamba ni rahisi pia kupigwa vibuti, yaani vyovyote.
Vyovyote yani, vice versa is true, eh?
Two way, yeah, two way traffic.
Kwa hiyo kumbe ni hivyo.
Vice versa is
What goes around comes around,
Inategemea, lakini
comes around, kwamba ni warahisi kupigwa na kupiga, yaani kwao ni sawa, na
eh? That's good. Mm. Yeah.
na maisha yaendelee.
anaweza akapiga leo mtu kibuti, kesho anaanzisha mahusiano.
Tena achelewi.
Umeona sasa?
Yende mbele injili hiyo.
Hao ndio wale. Okay.
Sanguini huyu.
Mmoja ametuandikia, jamani, kundi la kwanza tu la mbona ni langu. Twende la pili mwalimu.
Kundi la pili ni wale wenye haiba ya koleriki.
Mm.
Hii koleriki huwa wanaoingia kwenye kundi hili huwa ni wanaume sana.
Mm. Okay.
Wanaume wengi ndio wanaingia kwenye kundi hili la koleriki. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii mara nyingi sana ni haiba inayotawaliwa na kemikali inaitwa estrogen, ambayo hii walionayo wengi ni wanaume.
Wanaume.
Yaani hii kemikali inatengenezwa kwa wingi zaidi kwa wanaume kuliko kwa wanawake. Ndio maana pia wanaoingia kwenye hii haiba
Mm.
Talanta Africa Show na John Pazia.
wengi sana ni wanaume kuliko wanawake. Sasa watu ambao wana haiba hii, utajuaje kwamba huyu niliye naye au niliyekutana naye ni mtu mwenye haiba ya koleriki?
Mm.
Kitu cha kwanza utakachokiona, utaona ni mtu ambaye ana misimamo sana.
Mm.
Anakuwa ni mtu mwenye misimamo, lakini pia ni mtu ambaye ni mwepesi kufanya maamuzi, na akifanya maamuzi sio rahisi kubadilisha maamuzi yake.
Angalia nyuma.
Yaani ana maamuzi ya haraka na maamuzi ya nguvu.
Mm.
Na huwa pia ni mtu ambaye anaamini sana kwenye malengo yake kuliko malengo ya mtu mwingine. Yaani yeye choleric yeye anaamini kwamba watu wengine wanaweza wakapanga lakini wasitekeleze.
Okay.
Ila yeye anaamini kwamba nikipanga mimi nimepanga na lazima nitekeleze.
Na. Mm.
Na mtu mwenye haiba ya choleric huwa pia sifa yake nyingine ni uwezo wake wa kuwa kiongozi. Mtu mwenye haiba ya choleric ni kiongozi wa kuzaliwa. Tunaweza tukasema kwamba hawa ndio ambao wamezaliwa kuongoza dunia.
Kuongoza dunia.
Yaani they are leaders for nature.
Mm. Okay.
Lakini pia sifa nyingine ni mtu ambaye ana hasira. Ana hasira, na wakati mwingine familia ambazo pengine baba ni choleric, unaweza kukuta watoto wanamuogopa baba.
Mm.
Wakati mwingine akikaa sebleni, watoto aidha wataenda jikoni au wataenda kulala.
Tunakimbizana.
Mm.
Yaani ni
Au ndio wale wakisikia tuoni huko nje, kila mtu
Au wakisikia tu mgurumo wa gari yake wanakimbia.
Hodi humu ndani, tuseme
kashakimbilia chumbani kwake.
mara nyingi sana unakuta ni baba ni choleric kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa anaonekana kama ana hasira kuliko kawaida.
hodi.
Na hasa kama pengine kama hajatambua kwamba ni haiba yake, inakuwa ni changamoto kubwa.
Mm. Yeah.
Lakini kama ameshatambua kwamba mimi niko hivi kwa asili, anaweza angalau akajiregulate.
Mm. Yeah.
Lakini kama hajafahamu, kwa kweli inakuwa ni changamoto. Na kwenye upande wa mahusiano, Choleric si mwepesi sana, lakini pia si mwepesi sana, lakini pia sio vigumu sana yeye kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama yuko katikati hivi kwenye swala la kuanzisha mahusiano. Na jambo lingine kwenye haiba hii ni mtu ambaye ni anapenda mpangilio. Choleric anapenda mpangilio, ni tofauti na sanguine. Anapenda kuwa na mpangilio katika mambo anayoyafanya.
Okay.
Hiyo ndiyo haiba ya choleric.
Yeah. Wakati unazungumza hiyo kuna watu walikuwa wanakatiza kwenye akili yangu.
Mhm.
Kuna watu walikuwa wanakatiza kwenye akili yangu.
Sasa
Na hasa umesema kwamba wana hiyo misimamo ya misimamo, lakini pia wana nafasi ya kuwa viongozi.
Misimamo. Mhm.
yeah.
Mm.
Yeah, nafasi ya kuwa viongozi. Okay, mwalimu, kabla tujakwenda ya tatu, wacha tujishikilie kidogo.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Habari kwenye darasa la Talanta Africa Show live on live kutoka 107.7 Upendo FM Radio. So tunaomba usikilize kwa makini, na ukigundua kwamba hili ni kundi lako, usahau kututumia message ama swali kwenye namba ya simu ya 0786636677. Mwalimu Helman, watu wengi wameomba urudie ile kundi la pili.
Naam.
Kundi la kwanza tumeangalia ni sanguine, ambao ni wazungumzaji sana.
Okay. Sanguine, yes. Ni waongeaji wazuri hao.
Yeah, na wako tayari kuanzisha mahusiano, lakini pia wako tayari kuwapiga watu kibuti.
Huwa ni rahisi kutokea mambo hayo.
Ni rahisi. Okay.
Okay.
Mbona unatazama mimi? Yaani pazia swala la kuongea si hiyo haiba ya kwanza alafu unatazama mimi. Sijapenda.
Nini?
Swala la kunitazama mimi, yani kwamba haiba ya kwanza sanguine. Mwalimu kasema kwamba swala la sisi swala la sisi, swala la wao wanapiga vibuti haraka. Kwa nini unatazama mimi? Mimi kwa mimi ni sanguine?
Sasa wewe mimi kukutazama, mbona kama umeichukulia personal?
Lakini licha tu ya kumtazama John, kwa maelezo tu aliyotoa mwalimu, kwa sababu sisi tunamfahamu.
Na moja kwa moja.
Kwa hiyo ukisikiliza tu unajua kabisa hii inaenda.
Ah, kwisha habari yangu.
Umeona Msomali? Mwalimu alivyomaliza kuongelea akasema huyo ni mimi kabisa.
Akasema ni mimi.
Kwa hiyo jishikilie wakati mwalimu
Mimi ni kundi namba 2 jamani.
Wewe ni sanguine
anaendelea.
Mimi ni kundi namba 2 mwalimu.
tayari. Kwa hiyo ladies and gentlemen, tuko na sanguine
Mwalimu,
Sanguine Gilens.
hapa.
sitaongea sana. Mwalimu, sema kundi langu namba 2 sasa, ambao tunachukua mambo yetu kiserious zaidi kuliko kitu kingine.
Asante.
Twende kundi namba 2 mwalimu.
Okay, kundi la pili ni haiba ya koleriki hii ambayo inatawaliwa sana na ile kemikali ya testosterone ile. Sasa hii wanaume wanaingia kwa wingi, lakini pia tuna wanawake pia ambao wanaingia kwenye hili kundi. Sasa watu hawa kuna sifa ambazo zinawatofautisha na yale makundi mengine, na kimsingi hizo ndizo sifa zinazosimamia kundi hilo. Na sifa mojawapo ni kwamba koleriki huwa ni mtu mwenye maamuzi ya nguvu na ya haraka, lakini huwa ni mtu ambaye anapenda mipangilio. Ni mtu ambaye anapenda kuweka mambo yake katika mipangilio, lakini ni watu ambao wamezaliwa kuwa viongozi, yani wana uwezo mkubwa sana, they are talented to be a leaders. Lakini pia ni mtu ambaye ni rahisi sana kukasirika, yani mtu mwenye hasira, kwamba wakati mwingine wanakuwa serious na wakati mwingine anaweza kawa hajakasirika, lakini ukimwangalia ukaona ukafikiri kwamba amekasirika. Huyu ndiye choleric. Lakini pia sio mwepesi kupokea ushauri. Choleric ni mtu ambaye unaweza ukamshauri, lakini siwe rahisi kupokea ule ushauri wake. Ushauri wako. Unaweza kumshauri kitu kizuri kabisa, lakini asipokee ule ushauri ambao umempatia.
Yeah.
Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye huwa anaamini sana katika mipango yake. Na nilisema kwamba yeye anaamini kwamba watu wengine wanapanga lakini hawatekelezi. Ila yeye anaamini kwamba mimi nikipanga nimepanga na ninaweza kutengeneza, ninaweza kutekeleza. Na hili pia linapelekea mtu mwenye haiba ya koleriki kuamini kwenye mipango yake, hata kama mipango yake inaonekana sio bora sana kuliko mipango ya watu wengine, lakini yeye yuko tayari kuendelea kutekeleza mipango yake tu na kuiacha ile mipango ya watu wengine.
Mhm.
Huyu ni koleriki. Lakini pia koleriki ni mtu ambaye ana si rahisi, lakini pia si kwamba hawezi kwenye kuanzisha mahusiano. Yaani mtu ambaye yupo katikati pale, yaani yeye si rahisi lakini pia sio vigumu sana kwake kuanzisha mahusiano.
Kuanzisha mahusiano.
Lakini pia sifa nyingine ni kwamba koleriki huwa ni mtu ambaye anaongozwa na mantiki zaidi kuliko kuongozwa na mihemko.
Oh.
Tuliona sanguine yeye huwa anaongozwa na mihemko.
Na mihemko zaidi.
Yaani kwamba sanguine yeye ukifanikiwa kuamsha hisia zake, umepata kitu chake.
Oh, okay.
Atafunguka.
Atajiachia sasa.
Na unajua sanguine wakati mwingine hata kina sanguine pia huwa wanaongoza hata kwenye kutoa ahadi.
Eh. Ah, kumbe ndio hawa.
Rudia mwalimu.
Kwa mfano ikitokea labda akahudhuria pengine harambee, sanguine
Rudia.
Yeah.
huyu anaweza akasema mimi
Yes.
Na ndo waliki hao.
nitatoa milioni 10.
Mm.
Anaahidi na hatoi.
Kwa hiyo nitatoa milioni.
Ila akitoka sasa hapa alafu akarudi katika hali ya kawaida,
Sio yeye.
Anaanza kusikitika.
hata ukimkumbusha anajiuliza, we ilikuwa lini nitoe hiyo ahadi?
Huwa ni wepesi kusahau.
Hawakumbukagi mwalimu.
Yani ni kwamba yeye akisha yani hisia zake zikishaamka
Yeah.
Anafanya kitu.
anafanya maamuzi, anafanya kila kitu pale.
Mm. Mm.
Lakini choleric yeye hayuko hivyo, yeye anaongozwa na logic.
Mm.
Kabla hajasema, kabla hajafanya, lazima ajiulize maswali kwanza.
Yeah.
Je, hii nikitoa hii ahadi, hii pesa nitaipata wapi?
Mm.
Nitaipataje?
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 Yeah.
Na nitafanya nini niweze kuipata hii fedha nili?
Mm.
Kwa hiyo yeye unaweza kufikiri hayuko tayari kukusupport, lakini kumbe ana reason.
Mm.
Anafikiria
Ana reason kabla hajatoa ahadi.
Hii sadaka ya ujenzi ni ya nini tena?
Sasa huyu ndiye choleric.
nitapata wapi?
Nitapata wapi?
Nina mradi wangu kule Kigamboni umesimama.
Yani au tujenge pale kwa sababu gani? Kwani tusipaache?
Kwa nini tusipaache?
Yes, lazima huyu ni choleric. Choleric anapenda sana ku reason.
Mm. Okay.
Anapenda sana kuweza ku reason kabla hajafanya, hajatekeleza kitu.
Mm. Na kwa kama
Ila sasa na ndo akitekeleza sasa yale maamuzi aliyotoa yanakuwa
Sasa ndio maana sasa akishaamua ameamua.
mm. Mm. Ndio yule unaweza kumwambia sasa, unajua mke wangu, nataka tujenge hapa. Ah, kwa nini ujenge hapa? Kwa nini usijenge Kigamboni?
ana question.
Ana question mark.
Yeye naye anaongozwa na logic.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka aweze kutekeleza jambo lako, aweze kukubaliana na wewe, muonyeshe logic.
Mm. Mm.
Muonyeshe kwa nini afanye.
Hapo ukishampa ile reason
Mm. Mpe sababu ya mashiko, yenye
Yani
yeye ana
mashiko.
ukishampa sababu zinazojitosheleza, anakuwa tayari kuungana na wewe.
Mm.
Sasa wakati mwingine kwenye mahusiano inaleta migogoro kwa sababu watu nakuta hawafahamiani.
Mm.
Kwa hiyo mwingine anafikiri amepingwa, lakini kumbe ni kwa sababu hajatoa maelezo yanayojitosheleza. Sasa angefahamu kwamba mimi ninahusiana na choleric, angejua namna ya kuinteract naye, namna ya kuwasilisha mawazo yake.
Mm.
Angeweza pia kuwa anafanya vitu ambavyo ni logical things ambavyo hata akivisikia anakuwa tayari kukubaliana navyo.
Okay.
Sasa watu wengine anatamani akisema kitu mara moja tayari mtu akishaingia kutekeleza. Choleric hayuko hivyo.
Mm.
Sasa hilo ni kundi la pili.
La tatu.
Kundi la tatu sasa.
Kabla hujaendelea hapo mwalimu, so ukiangalia kama mtu ni sanguine akaingia kwenye mahusiano na mtu
Koriki.
nini kitatokea?
Kibomu hapo.
Ngumi.
Sasa huwa
Huyu anaongozwa na logic, huyu anaongozwa na emotion.
Ni
Hisia.
mihemko.
Kivumbi ile.
Aba, na kama unaona machozi mengi kwa sanguine, machozi ni mengi sana,
Sasa upate sasa sanguine wewe ni mdada sasa.
sasa
ananitesa huyu.
Malalamishi mengi
kitaalamu ni kwamba sanguine na choleric wanapohusiana, yale mahusiano yanaweza kuwa na ufanisi kwa 40%.
Yeah. Mm. Oh, okay.
katika mia.
Yanaweza kuwa na ufanisi kwenye hayo mahusiano ni asilimia kama 40 hivi.
Kwa nini?
Ni kwa sababu sanguine anapenda kuwa karibu na mtu ambaye anafanya vitu ambavyo sanguine anavipenda.
Ah.
Sasa choleric na sanguine wanatofautiana katika maeneo mengi. Kwa hiyo hilo swala linamfanya sanguine aone kama hayuko katika eneo sahihi. Kwa yale mahusiano yanakuwa hayafanyi vizuri kwa kiwango hicho, kwamba ufanisi wake ni 40%.
Mm.
Otherwise waweze kufahamiana sasa, kila mtu amue kuchukuliana na mwenzake kulingana na ule udhaifu wa haiba ya kila mtu.
Mm.
Okay. Na kwa hiyo wakiamua kuchukuliana yanaweza yakadumu.
Okay.
Yes, wanaweza wakaongeza ule ufanisi wao ikaenda zaidi ya
Sanguine.
Sanguini anashika.
40%.
Unajua jamani, hivi swala la mimi kuwa sanguine mimi sijui mlitoa wapi, lakini mwalimu atawaambia baadaye kama ni sanguine au sio sanguine. Kwa hiyo mwalimu hajathibitisha bado
Kasha kuona tu hapo.
Ah.
swala sanguine na huyo asteroid kwamba wanaweza wakaamua kuchukuliana madhaifu, kwamba tukasema ni madhaifu ambayo huyu sanguine akabeba ya huyu mwingine, wanaweza wakaishi kwa 100% au ikawa ni ngumu kwa sababu sanguine atataka atimiziwe yale ambayo anaona yeye ni sawa kihisia.
Sasa hapa ni kweli kwamba ufanisi huwa ni mdogo kwa maana kwamba ni 40%.
Mm.
Lakini watu wanapokuwa wameshafahamiana sasa katika kwamba huyu ni haiba ya sanguine na mimi ni labda ni choleric. Wakishafahamiana ni kwamba kila mtu sasa anajikita katika kufanya yale ambayo mwenzake
Hayapendi.
Ana
anayapenda, ili kwamba asije akamuumiza, kwa sababu
Anayapenda, okay.
akamkwaza.
anajua kwamba kwa mfano kuna kitu sikusema pale kwa sanguine. Sanguine pia huwa ni mtu ambaye anapenda kula bata.
Ah.
Sasa kwa mfano sasa
Mm.
Baba
Hii hapana, ila mimi sanguine.
kwa choleric yeye unajua yeye ni anapenda kureason. Anapenda kureason, anapenda anapofanya vitu viwe ni vitu ambavyo
Mm. Yeah. Kwa nini twende Mbudia? Tusiende Coco Beach?
yes,
Sanguine.
Tukale miogo.
sasa akishajua kwamba wote wakishafahamiana sasa hizo tofauti zao za kihaiba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata yule ambaye anapenda pengine kula bata,
Mm.
Mm.
hata kama mwenzake sasa bwana leo tusiende pengine kula bata, atakuwa tayari kuchukuliana na hiyo, kwa sababu ameshafahamu kwamba huyu ni choleric, mwenzangu hayuko kama mimi nilivyo.
Mm.
Ndio maana wanaweza kuongeza ule ufanisi wao, ukaongezea kutoka kwenye asilimia zile 40 kwenda zaidi ya hapo.
Yeah. Mm.
Ndio maana
Okay.
Kwa mtu anamsoma mwenzake anaamua kucope naye ili maisha yaendelee.
tuna yes, na yes, ndio maana tuna encourage watu kufahamiana katika maeneo haya.
Mm.
Mapema.
Kufahamiana mapema na wanapokuwa wanaendelea isije kaleta migogoro, kwa sababu kiukweli matatizo au migogoro mingi kwenye mahusiano ni hizi tofauti za kihaiba tu.
Mm.
Vitu vingi sana ni tofauti hizi za kihaiba.
Mm.
Kwamba huyu yuko mwenzako anapenda hichi, wewe upendi.
Wakati mwingine watu tunasema shetani na vitu kama hivyo, lakini ukifuatilia kiundani unaweza kukuta kwamba shetani amepitia katika ule udhaifu wetu.
Oh. Okay.
Shetani hapo anakuwa anaonewa. Anasingiziwa.
Sasa kuna kundi la tatu ambalo hatujalizungumzia.
Mm.
Hii ni haiba ya melancholy.
Yeah?
Melancholy.
Melancholy. Melancholy.
Melancholy.
Tuna sanguine, tuna choleric, tuna melancholy.
Mm. Melancholy.
Melancholy.
Mhm.
Au kwa Kiingereza tunaweza tukasema melancholic.
Mm.
Sasa hawa wenye haiba ya melancholy huwa ni watu, sifa zao. Sifa yao ya kwanza huwa ni watu wapole.
Nisikilizie hapo, nisikilizie.
Okay.
Melancholy huwa ni mtu mpole.
Now.
Lakini pia pamoja na kwamba ni mtu mpole, naye pia ni mtu mwenye msimamo.
Mm.
Kimsingi melancholy na choleric hawatofautiani sana.
Mhm.
Vitu vingi vinafanana. Wanatofautiana katika mambo machache.
Mm.
Kwenye upande wa upole, melancholy ni mpole zaidi kuliko choleric.
Now. Mm.
Lakini pia melancholy huwa ni mtu mwaminifu. Ni mwaminifu katika eneo la mahusiano. Huwa anapenda sana kuwa mwaminifu na huwa sio mwepesi kuanzisha mahusiano.
Yes. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Labda niseme I can prove that kwangu mimi, kwa sababu mimi nimejigundua kwamba mimi ni melancholy kwa kiwango kikubwa.
Mm. Aha. Okay.
And I can prove this kwa sababu mimi nilioa nikiwa na miaka 31, lakini mke wangu niliyemuoa ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuingia naye kwenye mahusiano.
Mm. Ah.
Oh.
So sikuwahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine yeyote kwa kipindi chote mpaka nilipoona kwamba sasa nakaribia kuoa, nikaona
Kwa miaka yote 31. Mm.
Mm.
sasa naweza nikaanza mahusiano.
Hata kudeti.
Sasa sikufanya hivyo.
Inawezekana kwako, kwa mwingine haiwezekani.
Mwingine anawezekana.
Yanawezekana. Oh yes.
Sasa
Tambua haiba yako,
Eh.
Ndugu yangu.
usipambanie mambo mengine, ni ya haiba za watu.
Sisi wapole sasa. Hebu tuendelee mwalimu, tuambie sifa zetu.
Yes.
Melancholy huwa sio mwepesi kuanzisha mahusiano.
Yes, kabisa.
Mm.
Na ni kwa nini? Kwa sababu pia na yeye ni mtu ambaye anaongozwa na logic.
Naliona Mm.
Anaongozwa na logic na pia huwa sio mwepesi kufanya maamuzi. Nataka niseme pia hili, inawezekana kuna mtu ananisikiliza sasa hivi na pengine mume wake ni mtu mwenye haiba ya melancholy.
Mhm. Mm. Mm.
Melancholy huwa sio mwepesi kufanya maamuzi. Anachukua muda. Unaweza ukamtaka afanye maamuzi au atoe mawazo yake kwenye jambo fulani, akakata siku mbili
Mm.
Hajakujibu.
hajatoa mawazo yake, kwa sababu ni mtu ambaye huwa ana reason na huwa sio mwepesi.
2G.
Ukifuatilia utagundua sio mwepesi, ambaye ni sio mwepesi kwenye kufanya maamuzi. Na kuna rafiki yangu mmoja, nisingependa nimtaje, huwa amekuwa akiniambia, alikuwa ananiambia tangu zamani kwamba mimi nakujua wewe, huwa kabla hujasema unafikiria kwanza ndio unazungumza.
Mm.
Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa sijafahamu kwamba mimi ni mtu wa haiba gani.
Mm.
Sasa baadaye nilipojua mimi haiba yangu ni ipi, ndio nikajua kwa nini kumbe rafiki yangu huwa anatamani nifanye maamuzi kwa haraka lakini huwa anachelewa, au huwa anatamani nitoe mawazo yangu kwa haraka lakini huwa ninachelewa, kwa sababu melancholic kimsingi ni mtu ambaye huwa hatoi, huwa sio mwepesi kufanya maamuzi.
Yeah. Yeah. Mm. Fanya maamuzi. Okay.
Lakini pia ni mtu mwaminifu katika eneo la mahusiano.
Mm.
Ni mtu mwenye haiba ya melancholy, ni mtu mwaminifu kwenye eneo la mahusiano, lakini anapenda kubembelezwa.
Mm. Mm.
Oh, mwalimu rudia.
Melancholy huwa ni watu ambao wanapenda kubembelezwa.
Mwalimu rudia.
Yeah. Sawa, sawa, sawa mwalimu, tumalizie hiyo ya mwisho hapo.
Haiba ya
Ya mwisho alafu kesho Mungu akitupa neema, kama utakuwa na nafasi, tuta go deeper, tutaingia ndani zaidi.
Okay. Okay. Haiba ya mwisho ni haiba ya phlegmatic, au kundi la mwisho ni kundi la phlegmatic. Kundi hili wanaoingia kwenye hili kundi wengi ni wanawake, kwa sababu inasimamiwa na kemikali ya estrogen ambayo walionayo kwa wingi hii kemikali ni wanawake. Kwa hiyo sasa watu hawa sifa yao kubwa huwa ni watu ambao wanapenda amani. Watu wenye haiba ya phlegmatic wanapenda sana amani. Phlegmatic akiwa na mtu au akiwa kwenye mahusiano na mtu halafu akajikuta anapoteza, yani yupo katika mazingira ya kuikosa amani, huwa anaweza akaondoka kwenye mahusiano. Na ndio maana kuna tafiti zimethibitisha kwamba kina phlegmatic ndio watu wanaoongoza kwenye kuomba au kwenye kutoa talaka, kwa sababu huwa hawapendi sana, yani hawapendi,
Vurugu.
Bugudha.
yes, hawapendi kabisa.
Bugda.
Kwenye stress yao.
Lakini phlegmatic pia huwa ni mtu ambaye hapendi kukosolewa. Yeye akikosolewa anaona kama ameonewa. Na nimethibitisha mambo hayo kwa baadhi ya watu, kwa sababu huwa napenda sana kufanya study, kuchunguza watu na nini.
Okay. Kama ni balastiboni hao.
Lakini pia huwa ni mtu
Stivoni.
ambaye anapendwa na watu pia. Phlegmatic anapendwa kwa sababu gani? Anapendwa kwa sababu yeye huwa ni rahisi kujitoa.
Okay.
Yaani phlegmatic ni rahisi sana kufanya charity, kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu na nini, huwa ni rahisi, tofauti na choleric. Choleric yeye kuna kitu sikusema pale, lakini choleric sio rahisi kuguswa sana na tatizo la mtu mwingine, huwa haguswi kivile.
Tatizo la mtu na mtu. Yeah.
Ni tofauti na phlegmatic. Phlegmatic yeye akisikia tu mtu fulani ana tatizo, ana changamoto, yani anatamani aweze kumsaidia. Yaani phlegmatic anaweza kawa yuko tayari hata kutoa pesa yake ya chakula kumsaidia mtu mwingine. Wako hivyo kwa asili.
Okay.
Lakini pia huwa ni mtu ambaye sio kwenye eneo la sasa hii sijui niwekeje, lakini huwa ni mtu ambaye hayuko romantic.
Yeah. Ah.
Phlegmatic sio.
Aso mimi.
Umesikia Martha?
Sio mimi.
Amepungukiwa kidogo hiyo.
Hapana kwa kweli.
Mimi namba 2, mimi namba
Hivi sanguine yuko romantic?
Ah,
3.
Sanguine yuko romantic sana.
Mambo ya kupelekwa Maldives hakuna.
Yuko romantic. Sanguine yuko romantic sana. Tofauti na huyu
Sangu ana matatizo mengi, lakini kwa swala la romantic kwa kweli katishia.
All right.
Sasa unajua hizi haiba makundi makubwa yako manne, lakini unaweza kukuta mtu akawa nazo mbili, lakini kukawa na moja ambayo imedominate zaidi.
Yeah. Ah. Zaidi ya ile nyingine.
Kwa hiyo tunaweza kusema huwa kuna either kuna pure sanguine, kuna pure choleric, pure melancholic, pure phlegmatic. Lakini mtu unaweza kukuta labda ni sanguine, melancholic, kwa unakuta ana tabia za sanguine lakini pia ana tabia chache za phlegmatic.
Okay.
Kwa sasa huyu utamweka kwenye kundi gani sasa huyu ambaye kidogo ni sanguine alafu pia ni
Sawa.
Anakuwa hivyo hivyo kama ni sanguine choleric, sanguine phlegmatic.
Lakini unaambia kuna moja ambayo ina dominate.
Ila sasa unakuta kuna moja ambayo imedominate zaidi.
Okay. Sawa. Alright. Mwalimu, thank you so much kwa leo, na kesho tutapata muda zaidi wa ku dig deep kuona namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana, tukaangalia sanguine na huyu wa mwisho huyu wakikaa kwenye mahusiano nini kinatokea.
Okay. Yeah, we can do that. Yeah.
Kivumbi.
Na huyu wa nne, wa tatu anaitwa nani?
Melancholic.
Melancholy na sanguine, nini kinatokea?
Yeah.
Sanguine na huyu wa pili tumeshajua. Wa pili na watatu, watatu na wanne.
Kwa
Niambie.
Vitu gani vinatokea
mwalimu alimalizia sasa hapo kwenye sanguine anatakiwa atafute mtu wa aina gani au awe na mtu wa aina gani?
Sasa jishikilie, ni kesho hiyo. Ni kesho.
kesho?
Aha. Kwa hiyo tukutane kesho sanguine wote.
Ni kesho. Ni kesho.
Wakutane kesho.
Mkutane hapa kesho. Mwalimu Helman, kwa watu wakitaka kupata zaidi, kwa ushauri zaidi kwenye sekta hii, wanakupata vipi?
Napenda labda mtu aweze kunipigia simu, tunaweza tukapanga tukutane, alafu tuweze kuzungumza zaidi.
Talanta Africa Show na John Pazia.